Mkutano uliopita tulikuwa tumeshakubaliana, tulisoma mapato na matumizi na tukasema kwa mapato haya sio siku nyingi tutafanya tukio lingine tena. Nafikiri siku hazijapita nyingi, leo tumekutana tena. Sasa lazima tuseme kidogo, sisi ni watoto wa baba mmoja, lazima tushikane. Tulisema tutanunua pikipiki 40 kwa awamu ya pili, lakini bahati mbaya sana tumenunua pikipiki 30. Vile ambavyo tulikuwa tunategemea tumekuta ni tofauti. Maisha yamepanda bei, kwa maana na gharama ya vitu, vyombo vya moto vimepanda bei, kuanzia vyombo vyenyewe mpaka na usafiri na kila kitu kinachohusiana na hivyo vitu, na ndio maana mnaona pikipiki ziko 30. Hizi pikipiki yoyote yule hata akitaka aende akaulize, pikipiki zimepanda mpaka 2,800,000. Wakati zile pikipiki za mwanzo tulinunua 2,380,000, lakini hizi tumenunua 2,500,000 net. Kwa maana hiyo tumetumia milioni 75 kwa hizo pikipiki tunazoziona hapa. Kwa sababu hii ndo nia yetu, kuhakikisha kila mmoja anapata kitu cha kumsaidia binafsi kuachana na ile kazi ambayo anafanya. Katika watu waliokuwa wamekizi vigezo kwamba inatakiwa wapate pikipiki ni watu 50 na ngapi? Watu 57. Kuna wengine walikuwa wamesahauliwa, wameingizwa. Kwa hiyo tumefika 57. Kwa maana hiyo tukigawa pikipiki 30 leo tunabaki na watu 27. Sawa ndugu zangu? Kwa maana hili zoezi sasa tukilifanya leo, kuna lingine litakuja sio muda mrefu. Lakini sasa kuepusha hizi gharama ambazo tunakuwa tunazitumia tumia kwa sababu tuna malengo makubwa. Hizo zingine msije mkashangaa hatutafanya matukio yoyote. Wataitwa tu watu, njooni mchukue pikipiki zenu. Sawa jamani? Tunaelewana kwa hilo? Yaani kuepusha mbwembwe na nini na nini, hao watu waliobaki, nafikiri hizo zoezi tutalimaliza sio muda mrefu. Mimi ni vile vile ninavyosemaga ndio hivyo hivyo inavyokuwa, si ndio jamani? Kwa maana hiyo leo tuvumiliane. Wale watakaopata wasijione wao ni bora kuliko wenzao. Tulivyokuwa tunagawa zile pikipiki za mwanzo, kuna watu walijiona ni bora kuliko wenzao, walileta maumivu kwa wenzao. Sasa kama kiongozi wenu mimi sitaki kabisa. Nataka kila mmoja awe amepata au hajapata, lakini ajione kama amepata, kwa sababu atapata. Kama walipata wale wa kwanza, wengine mkavumilia. Ni wachache sana walileta maneno, hawakuzidi wawili au watatu. Kama wengine walikuwepo, basi walikuwa wanasema kwa kujificha sana. Kwa hiyo mimi niseme kama watakaopata leo, basi na wale wengine nao watapata. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba tuaminiane. Tulikotoka ndo kulikuwa kugumu, tunakokwenda ni kwepesi. Hata nyewe wenyewe mnaona. Yaani naweza nikasema wanachama tuliomo humu ndani, kama kuna watu hawamo humu ndani, basi hawazidi 20.
Kwa maana hiyo mimi naona hii kazi imekuwa nyepesi sana kwangu kuliko huko nilikotoka, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi. Ninaanzaje? Nani atatudhamini? Itakuwaje? Na ndio maana pale katikati watu walisema hatuwezi kupata bodaboda kwa sababu mwenyekiti ameacha kazi kwa Mwaitebele. Ni kweli leo hamjapata? Si mmepata? Kwa hiyo tutaendelea kufanya nini? Kupata. Na niwahakikishie tukimaliza hawa 27 tutakwenda kufanya mambo ambayo nafikiri Tanzania nzima tena hayajawahi tokea. Tutakwenda kuandika historia pamoja, sio kwamba Tanzania, mimi nafikiri na dunia.
Dunia itasimama kwa muda.
Dunia itasimama kwa muda. Kwa sababu nguvu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao. Kwa hiyo cha upendeleo ni kwamba hawa wenzetu watakaopata leo wanakwenda kupata pikipiki bora zaidi kuliko zile za mwanzo. Zile pikipiki za mwanzo zilikuwa na spidi 180. Hizi zina spidi 200. Lakini pia hata viwango zimeboreshwa zaidi kuliko zile kule. Kwa hiyo nafikiri tunapoendelea tutaenda kutafuta vitu bora zaidi zaidi tena ya hivyo. Kwa hiyo nitaka niseme hili kwamba wewe ambao hatujakupa, yani usione kama wewe labda hatukupendi. Hapana, vitu ni vichache. Tunatamani viwe vingi. Tunatamani hivi wote tupate kwa wakati mmoja. Lakini kutokana na uwezo wetu ndio maana tunataka tule kidogo kidogo, lakini mpaka siku ya siku watoto wote waishe. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo wale watakaopata na ambao hawajapata, tujione wote ni wa baba mmoja. Haina maana kwamba viongozi wanawachukia, ila lengo sisi ni moja, na tutahakikisha kila mmoja anapata haki yake. Mimi nafikiri baada ya kusema hayo, mimi niishie hapo.
Kama alivyosema mwenyekiti, malengo yetu ni kutufanya angalau tupige hatua kwa maana ya kujikwamua kimaisha. Mimi nitoe rai tu kwamba ukipata pikipiki usitamani kuuza. Ukipata pikipiki itumie kwenye shughuli zako za kila siku, kwa sababu hii ndio malengo yetu. Lakini kama ingekuwa ni kuuza, basi tuuzie sisi wenyewe, tumpe mtu mwingine hapa.
Ndio.
Yaani wewe ukipata pikipiki tuuzie hapa hapa. Tutanunua kwa hela kawaida, tumpe mtu mwingine ambaye ana uhitaji wa pikipiki kufanyia biashara. Sasa hivi inaonekana kuna mtu ameandaa mteja kabisa kule, bwana mimi nikipata pikipiki nataka nifanye biashara. Basi tuuzie sisi, kuna watu wanania kufanyia biashara. Mimi nimpongeze Nicholas Maganga, yupo anafanya kazi za bodaboda. Ametolewa kwenye gari ya nani ya Machame. Leo yupo mwaka kule. Anakutana na mwenyekiti anampongeza. Sasa mwenyekiti, nakushukuru sana bwana, umenifanya angalau siishi maisha ya tabu. Jamani, ukipewa kitu fedha haziwezi kufanya jambo lolote. Ukiuza leo hela zinabadilika, matumizi yake sio hayo ambayo tunataka tulenge. Basi kama ni hivyo tungebadilisha matumizi bwana, kila mtu apewe hata laki laki akaendelea na maisha mengine. Lakini ukipewa chombo utafuta mteja kukuuza hapo, hizi pengine umeshindikana sana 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 sana. Lakini pia ofisi ziko wazi. Ukiwa na uhitaji wa mwingine, si unapewa msaada. Mtu anaumwa anapewa msaada, na amevunjika anapata huduma. Kwa nini uuze pikipiki? Kwa hiyo tufike mara kwamba ili tufikie malengo, pikipiki hizi sio za kuuza. Pikipiki hizi ufanyie kazi, upate kipato, ili na wewe ukiwa na blue card unakuwa ni mmiliki kama ambavyo wamiliki wengine wanazo. Sasa blue card zinazo, kwa sababu pikipiki sio baskeli. Pikipiki ni chombo ambacho mtu naye anajiita ni mmiliki, anaweza kaajiri mtu akafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai tu kwamba ikitokea mtu anataka kuuza, basi afanye mnada hapa kwetu, tufuate sisi wenyewe, tufanye mnada kwa hela ambayo ana uhitaji nayo, tumpe mtu mwingine ili tupunguze gharama za kwenda kwa Mwaitebele. Tunanunua pikipiki kwa Mwaitebele milioni 2.5 milioni, wewe unauza milioni 2. Sasa bora tukupe si milioni 2, tumpe mtu mwingine. Kwa hiyo tufike mahali sasa tuwe na huruma na chama. Chama kimetoa fedha nyingi, kimegharamia fedha nyingi ili kumkwamua mtu aanze kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Wewe unaenda kumuuzia mtu sijui huko na Mole sijui wapi kwa milioni 2 au milioni 1.8 milioni.
Fanyia mnada si wenyewe, basi hiyo pikipiki tuinunue, tumpe mtu mwingine ambaye ana uhitaji wa pikipiki, na pia tutapunguza idadi ya watu ambao tuko nao ambao wanatudai pikipiki ili nao waendelee kuendesha maisha. Naombeni tena tena na tena, ukiona pikipiki huitaki, unataka kuchukua hela, njoo kwetu sisi, tutakupa hela yako. Pikipiki tutampa mtu mwingine ambaye anahitaji, kwa sababu bei utakayonunua haitafanana na bei utakayonunua kwa Mwaitebele. Kwa hiyo utatupunguzia gharama ya kusafirisha pikipiki kutoka mbali na pia kuandikishana, utasumbukana na watu wengine. Mimi nilikuwa nakumbusha hilo tu kwa kifupi. Ni
Hakika Mwenyezi Mungu huwa ananyosha mkono mwenyewe kwamba pale utasaidia watu na wewe pia utajisogeza kupitia pale. Na ndio maana katika majaribio yangu nishaifanya jaribio la kugombea hata wenyekiti kwa makondakta, lakini Mungu kwa sababu hakuonyesha kibali, sikuweza kupata kibali pale. Lakini nilikuja kupata kibali hapa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia kuweza kufanya mchango na wenzangu, hebu jamani, hili zoezi si jepesi sana kama tunavyolitafakari. Nafikiri kila mwanachama hapa huwa anachangia laki hizi 5 kwa ajili ya kupata nini? Pikipiki. Lakini ni mchanganuo ambao watu wanakaa chini kutafakari mpaka kwenda kufikia kwenye hilo lengo. Yaani si kirahisi namna hiyo. Na ndio maana kuna vyama ambavyo vina fedha nyingi kuliko chama chetu, lakini hawafikii hilo lengo. Kwa ujue kabisa kwamba kuna watu ambao wamekaa chini kuchanganua hicho kitu ili wewe kiweze kufikia. Na ndio maana narejea kwenye kauli ya katibu. Kama kuna mtu anaona pikipiki anakwenda kuiuza, tunaomba atuuzie sisi. Kwa sababu hii pikipiki hata kama utakwenda kuiuza, utakwenda kuiuza kwa milioni 2. Kwa kama utaiuza kwa milioni 2, tuuzie sisi ili wale walio pembeni kule waweze kunufaika na hicho kitu, kuliko tunatumia nguvu nyingi kukusanya hiyo fedha kuweza kukufikishia wewe malengo, alafu unakwenda kuipoteza kirahisi. Hebu tuoneeni huruma na sisi pia tunaozikusanya hizo fedha. Kuikusanya fedha jamani si kitu chepesi. Kuitunza fedha si kitu chepesi. Kutengeneza lengo la kitu si kitu chepesi. Hapa mwenyekiti naona anawaambia kabisa kwamba tuna makusudio makubwa kuliko haya mlioyaona sasa. Huenda tutasimamisha Tanzania nzima ikastaajabu kitu ambacho tunakwenda kufanya kwa awamu inayofuata. Lakini si kwa wepesi wepesi. Ni watu mnakaa chini mnatengeneza mchakato kwamba hivi hawa watu ukiwaweka kwenye hapa, je, wananufaika na hichi kitu? Na ndio maana unaweza kukuta sisi mpaka tunaondoka madarakani huenda msije mkapata hela. Lakini tutakuwa tumezisaidia familia kwa kiwango kikubwa kuliko ile fedha ambayo tungewapa laki 5, laki 6, laki 7. Kwa mfano labda tunasema mwisho wa mwaka tugawane laki 7 saba. Kweli unakuwa umepata fedha. Ni tofauti na kile kitu ambacho leo hii mtu amepewa kitendea kazi, ana uwezo wa kutengeneza vitu vingine mbele. Na niombe kitu kimoja kwa wale watu wote ambao hawatapata leo pikipiki. I say, wala ondoa hofu, huu mwaka huwezi kuisha mpaka umepata pikipiki. Kwa sababu ni vitu ambavyo vimekaa chini kwenye mchakato, ni vitu ambavyo tumeshakaa chini, tumeweka mchakato, tumechanganua, tumefahamu deni la kwetu linakuwa kiasi gani, deni la hawa linakuwa kiasi gani, kwenye huu muda watu wanakuwa wameisha, kwenye huu muda watu wanakuwa hawajaisha. Hesabu zetu zinaturuhusu kabisa mwaka huu mkapata wote pikipiki, zinaturuhusu kabisa. Huu mwaka hautavuka kwenda mwaka mwingine. Kwa hiyo wale wote ambao leo hii hautafanikiwa kupata pikipiki, usihuzunike. Ni kama awamu ya kwanza ilivyokuwa. Awamu ya kwanza kuna watu ambao walikuwa wamekaa wanasikitika kwamba tumekosa, lakini leo hii wanapata. Na kwa bahati mbaya wale wenyewe tulikaa kwa muda mrefu kutoka mwaka jana tulivyogawa mpaka leo wamekaa muda mrefu. Lakini huu ni mwezi wa 8, si ndio? Ina maana kabla ya mwezi wa 12 au wanakuwa wameshapata. Na haya majina yaliyopo hapa, kwa nini tulibandika majina yote pale? Tulibandika majina yote pale kuondoa mizizi ya fitina. Na ndio maana kama kuna mtu anaona kabisa jina lake halipo na amekizi vigezo na masharti, tuliwaambia aje ofisini. Ni kweli watu wameongezeka na tumefuatilia vigezo na tumethibitisha, tumegundua hawa watu wana haki ya kupata pikipiki. Na hatuwezi kumkata mtu mwenye haki ya kupata pikipiki. Kwa Kwa sababu kama yeye ameonyesha nia, kwa nini sisi viongozi wake tusionyeshe nia? Tulitanguliza nia viongozi, ameleta nia na sisi tunamalizia. Na ndio maana kuna majina haya, majina pale kwenye lile karatasi yameishia 52. Lakini hapa kuanzia 53 kuna majina yameongezeka. Kuna Eriki, kuna Furaha, kuna Jacobo, kuna Ezekia, kuna Mbutu. Wameleta vithibitisho vyao, tumeviangalia, tumevikagua, tumegundua hawa watu wana sifa ya kupata nini? Pikipiki. Hatuwezi kuwaacha. Alafu leo hii hatuwezi kutenda dhambi kwamba tuamue kutengeneza visababu sababu ili tupunguze. Maanake unavyoongeza mtu mmoja, niwaambie tu kweli, unavyoongeza mtu mmoja kwenye pikipiki, maanake wewe unaongeza milioni hizi 2 kwenye mfuko, maanake unaongeza deni, sio unananili, unaongeza deni. Kwa hiyo kuongeza watu watano, hawa tulioongeza watu watano, tumeongeza milioni 10. Kwa hiyo kupungua kwenu nyinyi kunatupa sisi unafuu, lakini hatuwezi kumdhulumu mtu haki yake. Kama mtu haki yake ipo hapa, anatakiwa apate. Yule ambaye yeye aliona kwamba ni geresha geresha, basi abaki kwenye geresha geresha yake, ili awamu tunaokuja tunaposema jamani, tunataka tufanye hichi kitu, awe wa kwanza kutenda kile kitu, kwamba kumbe hiki chama sio cha kubahatisha bahatisha. Hiki chama ni kikubwa, ni tofauti na sisi tunavyokiona. Juzi nilikuwa nawapeleka watu Matema Tukuyu kule, wanastaajabu sana, wanasema wale watu wa Tunduma wametuamsha. Leo hii na sisi tumepata kitu. Bila wale watu wa Tunduma tungeendelea kugawana laki mbili mbili, tungeendelea kugawana laki tatu tatu. Kuna vyama saizi hapa vimekaa vinawaza hivi hivi, tukiwagawia safari laki 5 tutapigwa mitama, tutapigwa mabomu hapa. Wenzetu wanamaliza mchakato, sisi hamna kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao hiki chama, ndio maana nimesema si kidogo, ni chama kikubwa.
Kwa jina naitwa Ronald Mgara, ni dereva wa magari ya Tunduma, magari ya abiria. Binafsi nawashukuru viongozi wetu wa CHAMAMASO kwa kutuletea hizi pikipiki, nawashukuru sana. Lakini niseme kwamba madereva wote tuwe na moyo huo na viongozi wote tuwe na moyo wa aina hiyo. Mimi binafsi nimechangia shilingi 500,000 tu, lakini pikipiki zimegharimu milioni 75 na takriban pikipiki moja ilikuwa inanunuliwa milioni 2,500,000. Kwa hiyo viongozi wamenisaidia, mimi nimetoa 500,000 tu. Kwa hiyo viongozi tunawashukuru sana na tunaamini tu kwamba watafanya mambo mengine zaidi ya haya. Niwashukuru binafsi sana viongozi kwa niaba ya madereva wote, nawashukuru sana viongozi kwa sababu walisema na wakafanya. Kwa hiyo tunaamini hata mbele huko watafanya mambo makubwa kuliko haya ambayo itakuwa ni tuseme ni kwa Tanzania hii watakuwa ni namba moja kufanya mambo mazuri. Hiyo milioni 2 imetoka kwenye mfuko wa chama chama chetu cha Mamaso. Kwa mimi nimetoa 500,000 tu, lakini viongozi wamenipa pikipiki ya thamani ya milioni 2,500,000. Ni kwamba hakuna malengo yote nitakayoyarejesha kwenye chama isipokuwa nitakalia kwenye kuangalia upande wa michango mingine, ada, lakini hapa nimeshapewa namba plate hapa tayari, pikipiki ya kwangu moja kwa moja, na hawanidai kitu chochote, nimeshapewa moja kwa moja. Nawashukuru sana. Mimi naitwa Ronald na ni katibu mstaafu. Baada ya kutoka mimi wamefuata wao. Kwa hiyo wamethubutu kufanya mambo mazuri zaidi, japo na sisi tulisubutu tulifanya kidogo, lakini wao wamefanya mambo mazuri na tunawaombea kwa Mungu wafanye mambo mazuri zaidi ya haya kama vile wanavyoahidi.
Kwa jina naitwa Venus Rafael Nyatu. Nashukuru kwa kupata pikipiki kwa kuwa tumechangia shilingi 500,000 ya bila rushwa, wala hatujaonga kitu chochote. Tunashukuru kwa kupata sisi pikipiki. Pikipiki hizi hazina rushwa. Ambao hawajapata watapata awamu nyingine, na awamu iliyopita kuna watu walipata lakini hawakutoa rushwa. Kwa ni pikipiki za kihalali. Kwa wale ambao tulikuwa kwenye rekoda ya watu wa pikipiki tulikuwa watu 100. Tulikuwa watu 100, nategemea kwenye watu 80 wameshapata tayari pikipiki. Bado watu 20 ambao muda sio mrefu watapata pikipiki, kwa sababu sio pikipiki za rushwa, ni pikipiki ambazo tumejipanga sisi wenyewe madereva na uongozi wetu ili kufanikisha maisha yetu yaliyo ya hali ya chini.